Wananchi wa Mrijo wanahitaji msaada kwa hivi sasa. Msaada unaohitajika hivi sasa ni ule unatokana na kile kinachoelezwa kuwa ni mvua kubwa inaendelea kunyesha katika maeneo yao na kukosa maeneo ya kuishi. Zipo jitihada zinazodaiwa kufanyika kwa baadhi ya wananchi hao kuokoa mali zao, lakini bado hali hiyo inaonekana kuwa msaada unahitajika hasa katika kipindi hiki. Vyombo vya habari vimetajwa kuwa ni msaada mkubwa katika kuufahamisha umma pamoja na kueleza mamlaka husika kusaidia wananchi hao kama inavyoonekana kwa hivi sasa. Wananchi nao wamekuwa ni msaada mkubwa kuelezana juu ya madhara ambayo yanaendelea kujitokeza hasa pale wanapobaini kuwepo kwa tatizo, kama Msamaria mwema huyu anavyoeleza.
Mimi naitwa Juma Kidevu au Juma Ligumbo.
Ndiyo, tuko kwenye eneo la kitongoji cha Madabaga na hali ndo hii hapa.
Pia mimi ni mtu wa Luboloti na nataka wananchi wenzangu wa Luboloti wajiandae, maana iko mbali sana haya maji.
Ndio.
Maji yanakuja Luboloti. Wananchi waanze kusogea, waanze kuondoa mizigo yao.
Naitwa Salimu Isa Selemani au Salim Jiwe.
Labda huku Madabaka umekuja kufanya nini huku?
Mimi nasema nilikuja kumstiri ndugu yangu hapa ambaye anaitwa Laigwana, ni amefiwa na mama yake.
Kila mwaka alioondoka sijawahi kuona maji kama hiki.
Takriban miaka mingapi?
Hii tangia miaka 24 wakati niko hapa Makasini. Nimemweleza kwa njia mtandao Mrijo, jamani wasogee ili wako tahadhari na maji kama hiki.
Ndio. Sawa sawa.
Makasini nipo kwa ndugu zangu waliokuja kunishiriki katika mazishi ya mamangu, wameshindwa hata kuondoka.
Ndio.
Katika watu 799 waliohama wa kwanza, mimi nilikuwa wa kwanza. Mimi katika maji yaliyoanza Mrijo sijawahi kuona, Olboloti sijawahi kuona.
Wakati mvua hizo zikiendelea kunyesha, nini kinachojitokeza kwa wananchi hawa?
Naitwa Salima Hussein. Tunashangaa sana Salimu Issa Superstar kukaa kwenye maji na familia yake. Superstar anajulikana kama vile Pedeshe kukaa kwenye maji na mji wake. Mshauri yani ahamia Dar es Salaam dakika 2.
Ni ukweli usiopingika kuwa kwa sasa wananchi hawa wanahitaji msaada tena wa dhati.
Labda maji hayo wewe unayachukuliaje dada?
Maji ni ya shida, hayana uwezekano.
Ndio. Hayana uwezekano.
Kwa majina mimi naitwa Hamisi Hussein Msakati, lakini kwa hali ambayo imejitokeza kwa kweli hawa watu vyovyote itakavyokuwa lazima tu hapa.
Rais, huku kuna mafuriko mingi sana mpaka hivi niliokaa hapa mimi kwa kweli nimeisha kuzingirwa na maji sana, la kwenda sina. Naomba kuja mwije mniokoe hapa kama mzee hapa. Nimekaa na familia yangu hapa, mimi sina raha.
Wapo viongozi kama mbunge na hata viongozi wa serikali ya mkoa kuona kuwa iko haja ya kuwasaidia wananchi hao wa Mrijo ili waweze kuondokana na kadhia hii. Bila shaka kauli hii kwa mtu muungwana anapoisikia na kama ana uwezo wa kuwasaidia, ni wakati mwafaka wa kuwasaidia.